Alafu eti kwa msabato mimi nimekaa tu, mimi muda siuoni. Yeye ameweka ajenda zake na dunia yote inaisoma ile saa. Kwa mfano mwaka 2024 nikatoa ratiba yake, ameiweka hapo ratiba yote ya mwaka 2024 mpaka na vikao vyote. Kwa hiyo serikali zote za dunia zinaenda kufuata ile ratiba. Utagundua kwamba yeye tayari amesha seti mambo yake, amejipanga. Swali, mimi na wewe tumejipanga? Kwa mfano sasa tulizungumzia hapa, kwa mfano kwenye ile fungu la 15 tumeona kabisa kwamba hapa atawafanya wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe alama katika mkono au vipaji vya nyuso zao, si ndio? Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kufanya nini?
Mtu awaye yote kununua, kuuza wala kununua.
Kununua wala kuuza. Hapa niigusie, maana aliigusia pale tukaangalia video fupi. Kuuza na kununua, watu wa Mungu atazuiliwaje? Hapa ndio nisikize kwa makini. Ameandaa mfumo ambao mfumo ndio tuliuangalia, unaitwa wa kutumia pesa hizi za kutokushika. Yaani sasa hivi tunaingia kwenye jamii inaitwa cashless society, yaani jamii isiyokuwa na keshi. Maana yake nini? Utawala wa upapa ulikaa ukasema kwamba hatuwezi tukatrack. Kutrack maana yake ni kushika zile pesa na kumzuia mtu asiwe nazo. Ili tuweze kuzitrack lazima tuzibadili mfumo, tuziweke katika mfumo usioshikika. Maana yake sasa kwa watu wa Mungu changamoto itaenda kuweje? Kwamba wote watakaogoma kufata maelekezo yao watakuwa wanablokiwa system zao. Kwa mfano, sasa hivi hizi simu tunazitumia. Nataka nikwambie hizi simu tunaenda kuachana nazo. Sasa sio wote, wale waaminifu wa Mungu hazitakuwa na maana. Kwa sababu gani? Kila kitu kimewekwa humu. Kila kitu wamekiweka kwenye simu. Maana yake wewe kama utagoma kufata hizi ajenda, hautafanya nini? Hautaruhusiwa access. Na ndio maana hiki kitu wapendwa, nawaambieni kabisa, hata kama mtu yupo njiani anasikiza, ni kwa wokovu wake. Haya mambo yanaenda kutokuwa na siri yoyote, utasimama nitasimama. Mfumo huu wakiutengeneza, maana yake watu wote wataingizwa kwenye kitu kimoja. Unapoona huduma zinapelekwa mpaka vijijini sasa hivi, hata kuna nyumba mbili au tatu, madam kuna shule tu umeme unafika. Maana yake huduma zote zinapelekwa kuwa karibu. Wanaenda kuunda, kuna kitu Waingereza wamekitoa kinaitwa 15 cities. Hiki nimekielezea pia ukipita kwenye video hizo. 15 cities, yani wanasema kila mji, kila sehemu usitumie muda mrefu kufika, dakika 15 tu umeshafikia nini? Huduma. Hivi tunaelewana? Yaani dakika 15 uwe umefika kwenye huduma fulani. Maana yake nini? Yaani huduma zinawekwa karibu karibu, watu wote wanaenda kusogezwa karibu. Wanasogezwa karibu huko huko, nishakueleza pia, utapita huko. Nagusia kwa msisitizo haya kwa sababu nimeeleza yote kwa ushahidi. Utawala wa upapa ulisemeje? Kama vile Yusufu Misri, na sisi ndio tunaenda kufanya hivyo. Unajua papa akasemeje? Tunasogeza huduma zote kila sehemu, alafu wana control kila kitu wanakuwa nacho. Maana yake watu watakuwa tegemezi. Yaani kwa mfano sasa hivi utagundua kwamba hata mbegu hizi tunazozitumia nyingi zinaondoshwa za zamani, zile za kale. Wenye mbegu za zamani ni heri mtunze tu, kwa sababu hizi mbegu za kisasa zinaenda kutumika kutoka kwao tu. Yaani hutaweza wewe kuwa na mbegu au kutunza, isipokuwa tu umetoa kwao. Tuko hapa, tutakuja tuyaone haya. Kwa hiyo utajikuta kwamba ukichukua zile mbegu ukasema wewe ukatunze, zinaharibika. Ni mpaka uchukue zao walizoziweka vizuri ndio ukanani. Kwa maana hiyo sasa nitakuunganishia kwa nini Ellen G. White alipewa ujumbe watu wote tutoke mijini twende mashambani tukajitegemee wenyewe. Mungu alikuwa anataka kutufundisha na ndio anatufundisha kwanza tukatengeneze tabia zetu, lakini kwa namna fulani kuna hili tatizo watu wa Mungu watakwepana nalo. Kwa namna fulani watakwepana nalo, wataepukana nalo. Kwa hiyo sasa naomba tusikizane vizuri, yaani tega sikio tu vizuri unisikize. Haya yote utayapata kwenye hayo masomo. Utakuta kwamba sasa wakishasogeza huduma zote hizo, kuna sheria zitawekwa. Kwa mfano bima ya afya. Hapa naomba unisikilize. Ukisikia mawaziri huko wanaachishwa kazi, ujue kuna siri nyuma ya pazia. Bima ya afya imepigiwa kelele sana.
Lakini bima ya afya imewekwa, naomba hili nilizungumzie na ni la msingi sana wapendwa, katika wokovu wako. Bima ya afya imewekwa, bima ya afya ilikuwa ni mswada. Mswada maana yake kabla haijawa sheria. Sasa hivi imepitishwa kuwa sheria. Basi unasikia? Hii bima ya afya imewekwa kuwa ya lazima. Wapendwa, wangapi mmeisoma ile sheria ya bima ya afya? Yaani na nani zake, hasara zake usipokuwa nayo na vifungo vyake. Wangapi mmesoma? Kama hujasoma kaipitieni wapendwa. Rais ameipitisha na amesoma na imepitishwa kabisa. Bima ya afya inaenda kuungiwa vitu vifuatavyo. Hapa ndio utaenda kunielewa sasa kwamba tunapozungumzia watu wa Mungu wanaenda kupitia shida. Wapendwa, shida sio ndogo, yaani shida inaenda kusukwa, na kila kunapoitwa leo shida ndivyo zinavyozidi kukazwa. Watu wa Mungu tusipoendelea na si kujikaza kwa Kristo, ndipo mambo yataenda kuwa magumu. Wapendwa, hujawahi kuona bima ya afya imeundiwa vitu vingapi? Vyote, yani vyote vimewekwa kwenye bima ya afya. Usipokuwa na hii bima ya afya wapendwa, hauendi kuaccess mambo yote. Na ndio maana hapa ninapowaambia habari ya medical missionary, nilisema nitaimalizia tu afya kidogo. Afya mimi sigusii sana, lakini nitaisema kidogo. Ndio maana utagundua kwamba sasa hivi watu wote wanalazimishwa. Ulishawahi kujiuliza kwa nini watu wote wanalazimishwa waende mahospitalini wakatumie dawa zile za huko? Wapendwa, kuna siri kubwa hapa, na nataka nikwambie neno, kwa mfano pharmacy, ile pharmacy madawa imetokana na neno au ile famasia imetokana na neno pharmakeia. Hiyo pharmakeia ukienda ndani yake ina maana ya uchawi. Wangapi wameshaisoma hiyo? Hatujaisoma. Haya, naomba twende taratibu hapo. Kumbe haya mambo yanatakiwa wapendwa tuyafuatilie, na uzuri sasa umeshapata channel hiyo, utayafuatilia ili yakusaidie. Ukizungumzia madawa haya, Nabii Ellen G. White ameandika tokea muda sana, mama watu wameshalala, lakini alipewa ujumbe kwamba madawa haya kuyatumia ni yana sumu kimsingi, na akasema utumiaji wake uwe kwa nadra. Nadra ni nini? Nadra isije ikatupa point ya kuwa tunatumia tunafikiri kwamba ile nadra ndo maana yake. Maana yake nadra ni mazingira ambayo aidha umejikuta huko kule kwa bahati mbaya, au nadra ya mambo mengine ambayo inakubidi tu, kwa sababu kuna watu wameathirika nayo, kuna wakati fulani watahitajika tiba kupitia hayo hayo. Yaani nakupa mfano, kuna wakati fulani mtu anaweza akatumia asidi lakini ikamng'ang'aniza atibiwe kwa bezi, yaani kwa sababu shida yenyewe yani imesababishwa na tatizo yenyewe husika, ambao unakuta litalazimisha hayo hayo mambo. Lakini kimsingi haya madawa nabii ameonya kabisa tusiyatumie, na anasema yanaharibu kabisa. Ukipata kitabu kinaitwa Counsels on Health, mashauri juu ya afya, wapendwa, yameeleza yote hayo. Kitabu kinaitwa The Ministry of Healing, huduma ya uponyaji, yameelezwa utumiaji wa madawa, lakini pia kutayarisha njia, si imeeleza wapendwa? Lakini huwa tunayasoma tunafikirieje? Si tunayangalia tu tunapita. Lakini anasema kabisa haya madawa kimsingi huwa hayatibu matatizo, ila yanahamisha nini? Tatizo. Yaani kama Panadol unaambiwa haitibu yale maumivu, inachofanya inaubadilisha ugonjwa. Yaani kama ulikuwa kichwani unauleta mguuni, mguuni huko hautaonekana ina effect, kwa hiyo unaonekana uko sawa, lakini kimsingi haujapona. Ndicho inachosema roho ya unabii. Lakini tunaipuzia roho ya unabii. Ndio maana utakuta mtu anayemeza Panadol anameza kila siku, hamna siku anasema tu nimetosheka. Atakuja aumwe anasema tu au anameza Panadol. Hamjawahi kusikia anasema huwa anameza, kwa sababu inakufanya kukubadilishia tu tatizo. Na ndio maana Mungu anaturudisha sasa kwenye tiba zile zinazotokana na nini? Na asili mwenyewe na uumbaji wake. Na ndio maana wapendwa, medical missionary ni issue ya kujifunza mno. Ameelezea mwalimu wa afya hapa vizuri sana, lakini mimi ninachokuongezea tu wapendwa, lazima tujue sababu za ugonjwa na tujue kinga na tiba yake. Hii ameisema Ellen. Na Ellen kwenye matukio ya siku za mwisho amesema mission itakayobaki ya mwisho ya kupeleka ujumbe kwa ulimwengu, haya yote yakikazwa itabaki medical missionary tu.
Anasema wakati unakuja ambapo Wasabato hatutaweza kufanya kazi yoyote ya uinjilisti isipokuwa kupitia nini? Medical missionary. Hii taaluma ya kitabibu wapendwa, tusiipuzie, inaenda kuwa msaada mkubwa mno dakika za mwisho, na nabii ameonyeshwa hayo yote, lakini leo tunayapuuzia. Wana wa Israeli waangalie walipokuwa huko kwa Farao. Mbona huduma hizi leo ambazo tunasema ni ngumu, mbona wao wanazifanya? Mbona zinaweza kufanyika? Mbona Wamisri walikuwa wana huduma zao? Mbona walikuwa wanazalishana na mambo mengi? Mbona walikuwa wanafanya? Lakini mi naamini tu kwamba kupitia ushuhuda mchache ambao baadhi nimeongea nao, basi inaweza ikawa pia ni ushuhuda ambao nyinyi wenyewe mtaangalia kwamba namna ya kufanya haya mambo. Tusipoanza kuyatengeneza sasa hivi, hatutakuwa na muda wa kutengeneza, tutajikuta kwenye jaribu, na lile jaribu wapendwa, Mungu hata tuondoa kwalo mpaka tulishinde. Kwenye kitabu cha maandiko ya awali anasema Mungu huwapatia kikombe kichungu watu wake, na kama wakizidi kulalamika na kunung'unika, anawaongeza kingine, wakilalamika anaongeza kingine, mpaka wanani. Itafikia tu wapendwa, kuna mambo lazima tutakubali tu, lazima tunyenyekee tu kwa Kristo, lakini tukilalamika tutazidi kufanya nini? Kujichelewesha. Kwa hiyo masuala ya afya wapendwa, lazima sisi wenyewe tutafute. Kuna mtu mmoja unajua, aliongea sentensi ngumu, nilikuwa na share na mama mmoja hapo, atakuwa tu anafahamu ni nani, lakini nilikuwa nazungumzia, kuna mtu mmoja akaniuliza maswali nilishindwa kumjibu, lakini aliniuliza maswali ya msingi sana ambayo yeye alimuuliza, tena alisema mme wake, sitamtaja jina lakini ila anasema tu kwa sababu ni ya kujiuliza. Aliniambia, nilimuuliza mme wangu, wewe kila siku unahubiri maswala ya upapa, maswala ya nini, mbona tunategemea huduma zao? Ndilo swali alilomuuliza. Na yule mama wapendwa, kuna akina mama bado, kuna akina mama bado, ninaamini Mungu atatenda kazi na wao siku za mwisho. Hilo swali alimuuliza akanyamaza kimya hivyo hivyo. Maana alimuuliza kwamba ikiwa mnamhubiri maswala mnahubiri ya upapa, si maswala ya nini, mbona sisi huduma tunategemea huko, na mbona kila kitu tunafuata huko? Na ndio hapa leo nitasimama nasema utawala wa upapa sio mazee, lakini unakuta nimetekwa na huyu huyu papa kwenye maswala ya nini, medical. Maana hizi taasisi zote hizi ni mashirika yao. WHO ni shirika lao. Hivi tunaelewana wapendwa? Ni shirika lao kabisa ukilisoma. Maana yake nini? Fanya majaribio. Haya majaribio wapendwa, tumeyafanya na yamewezekana. Fanyeni majaribio. Ninasema tu hivi kama kwa fumbo, kwa sababu tu ya video hizi zisifutwe. Zinafutwa masuala mengine tukiyasema zinafutwa, mtu apati hata kidogo. Lakini waulizeni ambao tumeshapeana ushuhuda kidogo, tutajua kwamba haya mambo inawezekana kabisa, inawezekana. Inawezekana kuto kanyaga kule Babeli. Mimi hilo binafsi namshuhudia Mungu wapendwa kabisa yani, na sitarudi nyuma kwa neema ya Kristo. Acha tu tukatie ushuhuda kwa damu, hata kama itakuwa hivyo au isiwe hivyo, yote sawa tu. Kwa sababu gani wapendwa? Hata kama ukiogopa utakufa, hata kama ukisema utakufa. Aya, bora nini? Bora tu useme hata ufe sawa, kwa sababu kama ukiusimamia ukweli utakufa, usipousimamia bado utakufa. Maana shetani hakuachi salama, yaani anachotaka tu akuangamize. Maana yake nini? Lazima watu wa Mungu tujue kabisa sasa hivi tunatakiwa kuwa na msimamo thabiti wa imani yetu, lazima tukasimame na kweli. Kwa mfano, ngoja sasa hapa kwa dakika chache nilizonazo nakupa nikuonyeshe kabisa, sio mimi wapendwa, naenda kukuonyesha sheria ya bima imeambatana na mambo gani. Hapa nitakusikilizisha hata kwenye simu kwa haraka haraka. Kama kuna waya unaweza ukasapoti simu, ningewaonyesha hiyo waya inaweza kukubali kweli kwa simu.
Naweza tukaplay hivyo.
Ngoja tu play hapa kwenye mic, si ndio?
Ngoja tu play tu hapa kwenye mic wapendwa, msikilize hii bima ya afya imeunganishiwa vitu gani mpaka utashangaa. Ndio utanielewa ninachokwambia kwamba huduma zinaenda kukatwa kwa wote ambao tunategemea hivi vitu, na tayari wameshatuunga kwenye haya mashirika, na nabii alikataa kabisa wapendwa, tusijiunge huko. Wengine tulikutwa huko huko tayari tumeshaungwa, maana kuna shughuli yani ukienda lazima, yani ukifika tu pale huko kote nilikuwa nikakataa kabisa, yani nilikataa kabisa, nikamwambia hiki kitu mimi hapana. Hii wakaniambia wewe hiki kitu hakiwezi. Yani tukaanza kubishana ofisini mle, wanakuambia kabisa hiki kitu yani haiwezekani. Nilitaka nirudie hapo hapo. Nikasema basi nikasema hebu ngoja twende tuone huko zaidi yanayoenda ni hebu ngoja kwanza tufike hapo wapendwa. Haya ninayasema tu kwa sababu ya wokovu wako na wokovu wangu, usije ukasema ukufanya nini wapendwa, hukuambiwa. Ngoja tuisikilizishe kwa audio, sikilizeni.
Bima ya afya kwa wote umeshawasilishwa bungeni kwa mara ya kwanza na kusomwa.
Ngoja,
Mswada wa bima ya afya kwa wote umeshawasilishwa bungeni kwa mara ya kwanza na kusomwa, ambapo sasa kamati ya bunge ya huduma za jamii wataenda kukaa pamoja kwa ajili ya kuanza kupokea maoni kwa wananchi ni jinsi gani uweze kutekelezwa huo mpango wa bima ya afya kwa wote.
walishakaa,
Lakini vile vile wanatarajia ifikapo Novemba watakaporudi katika bunge itaenda tena kusomwa kwa mara ya pili mswada huo ili kuweza kupitishwa kwa sheria kamili, na ifikapo Julai mosi mwaka 2023 wanatarajia basi sheria hiyo iweze kuanza na wananchi wote waweze kupata huduma hiyo ya bima ya afya.
ulishapitishwa.
Lengo la serikali ni kuwapunguzia mzigo wa Tanzania. Ni serikali, wajibu wetu. Huwezi kusema watu hapa kilio kimekuwa kikubwa, huduma za afya ni gharama kubwa, hatuwezi.
Umi mwalimu huyu ametolewa, ameondolewa saizi, na ajenda hii ndio
Kilichothibitika kitaifa na kimataifa, wananchi wamudu gharama za matibabu ni kupitia kulipa kabla ya kuugua.
kuna siri hapo kubwa.
Haitakuwa kwamba eti watu wote lazima wajiunge na NHIF. Hapana, utachagua mwenyewe. Ni kama vile bima ya gari. Unataka kuwa na gari yako, unaambiwa lazima uwe na bima. Kwa unaweza ukaenda kukata ya private, utaenda kukata ya serikali.
Umeona?
Kwa issue ni kwamba uwe na bima ya afya.
Umeona?
Mswada wa bima ya afya kwa wote unapendekeza kuwapo kwa zuio la kupata baadhi ya huduma endapo mwombaji sio mwanachama katika skimu ya bima ya afya.
Sikiliza. Sikiza.
Huduma hizo ni pamoja na leseni ya udereva, bima za vyombo vya moto, utambulisho wa mlipa kodi TIN namba, usajili wa laini za simu, leseni ya biashara, hati ya kusafiria au visa, uandikishaji wa wanafunzi kidato cha tano, cha sita na vyuo, na utoaji wa kitambulisho cha taifa NIDA.
Kidogo hilo ni kosa, kwa sababu bima ya afya.
Umeona hicho kitu? Yaani kutakuwa na uzuio hata la kusajili line. Haya, we huna bima utasajili line? Una simu haina line, na ikiwa haina line itaoperate nini? Ndio maana nakwambia hizi simu tunaenda kuziacha sio muda mrefu. Haya sikudanganyi. Umeona mwenzetu anatuambia tunatumia tu haya mtu wa Mungu kupelekea ujumbe, lakini kimsingi yani hivi vitu kwanza ni tracking system. Hapa tunavyoongea na wewe hivi, yani wanatuona mwanzo mwisho. Wanachomali hapo sijakufundisha haya mambo, ila lakini nakugusia, yani hapa ninavyoongea hivi wako wananiangalia yani hivi hivi, tunaelewana? Yaani ni rehema tu Mungu ametuachia, lakini wapo wanaangalia wanasema, mnamuona huyo kijana, ona nini anachozungumza. Alafu ndo wanakaa wanasema sasa watafanyeje? Ngoja tufanye hivi. Ndicho wanacho. Yaani hizi wapendwa, mpaka sasa hivi zimeunganishwa kama video. Yaani hapa hivi ushawahi kujiuliza hii kamera ya mbele ni ya kazi gani? Ya kuchukua selfie. Kuna maana kubwa, hata kompyuta zote zina kamera ya mbele, lakini zile zote hata kompyuta yako ikiwa imezima wanaweza kuiwasha. Yaani wao wamezima ila wao wanaweza kuiwasha. Wameseti hivi vitu, hizi taa sasa hivi, hizi taa zina mambo mengi. Wameziwekea vitu ambavyo kompyuta, wapendwa, zamani ukisikia kompyuta ilikuwa ni dude kubwa, jumba kubwa huko, ndio naambia ile ni kompyuta. Sisi tunaona maendeleo ya kompyuta. Zilipoanza kompyuta ikaanza kupunguzwa kubwa, kakawa ni kachumba tukadogo kama hivi. Tumeendelea, tumeendelea, ikaja ndio tuna nini, laptop. Sisi tunaelewana? Hii hapo, mnaona hiyo ameshika mkononi. Imeenda wapendwa mpaka kuna saa. Unaona saa ile mnaovaa mkononi ndio kompyuta. Wameenda maarifa zaidi, leo kompyuta huioni kwa macho. Hivi tunaelewana?
Ndio hizo mnazosikia sijui chip na nini, wanaweza yani wanakusanya vitu vyote, data zote zinaingizwa humo. Sasa ndio utajiuliza sio amplifier na vitu gani na nini vinaingia, hujui, ila ndio hizo wanaziweka. Sasa hivi wanachopanga, wanataka waisome akili ya mwanadamu. Kuna mtu mmoja ambaye jina lake ni gumu kidogo, ambaye anapanga kuisoma akili ya mwanadamu, ambao anakuambia kwamba wacha Mungu hao wanaojiita wacha Mungu wanasema eti huwezi ukaigundua akili ya mwanadamu, lakini yeye anakuambia hivi, hiyo kitu sasa hivi hatuna. Tuna uwezo wa kuingiza data ndani ya mwili wako kupitia hizo microchip wanaziita. Tunaweza kuisoma akili ya mwanadamu. Utagundua kabisa huu ni umizimu. Na Pambano Kuu imeshaandika kabisa kwamba madanganyo mawili ya mwisho kabla ya historia kufungwa yatakuwa ni mangapi? Mawili. Ya kwanza ni nini?
Kutokufa kwa roho,
Kutokufa kwa roho. Alafu ya pili nini?
utakatifu wa Jumapili.
Utakatifu wa Jumapili. Kutokufa kwa roho ndio kunaendana na umizimu. Kwa hiyo umizimu utawekwa na wa kisasa huu ambao ndio introduction ya AI. Niliwaambia ina mambo makubwa. Nilitoa hilo somo. Kwa hiyo mkiangalia mle kwenye masomo kuna somo nimelielezea kwamba mwanadamu AI inaweza kufufua mwanadamu. Hebu jiulize sasa. Na kawaulize huko watakwambia AI eti artificial intelligence inaweza kumfufua mwanadamu. Na ndio wako sasa hivi wanafanyia hayo. Kwa hiyo sio muda tu utaona kwamba wafu wanaanza kutokea wapendwa, na ndio tujiandae saa hizi. Utaambiwa tu Nyerere amefufuka. Sasa hivi tunaona hao wengine ambao hatuwajuijui ndoa, tunakuwa kama hatujuijui, lakini tunasahau maandiko yote yameandikwa humu. Kesho watatokea watu maarufu na watu wataishi nao na watu watasema kabisa, oh, ukisoma zile sura wafu wetu wako wapi? Zimeandika. Watu watasema kabisa, oh, wapendwa wetu. Tena watu wanakumbatiana nao. Nabii anasema litakuwa jaribu kubwa mno kwa Waadventista wa Sabato. Na leo tunaliona kama kawaida, lakini wapendwa, ndivyo ilivyo. Kwa sababu watu watakuwa wanaishi nao kabisa na nini, yani atakuwa ni maisha ambayo sipati picha yake ikoje. Mimi mwenyewe nayasoma mpaka nashangaa. Mambo ya kutisha haya, sijui kukutana na hivi vidude gani hayo, yani ndio yatakuwa wazi. Shetani anaongoka, roho ya unabii nasema anaendana na ukisasa. Roho ya unabii nasema maana yake na yeye anazidi kwenda nao hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo hizi ajenda zote zinaongozwa na utawala wa upapa. Ndio maana utawala wa upapa huu ni mwezi wa ngapi wapendwa?
Mwezi wa 9.
Mwezi wa 9. COP inayokuja, mkutano unaokuja mwezi wa ngapi? Wa 11. Subirini tu, mambo yanaenda kuwa yani ni mazito sana, na ratiba zao wameziweka kabisa. Kwa hiyo utagundua sasa utawala umeseti hayo mambo yote. Kwa hiyo wapendwa, bima ya afya hapo tumeona imeunganishiwa hivyo vyote mpaka laini ya simu, leseni za gari. Yani maana yake wewe unaendesha gari la nani? Yani huwezi ukaendesha mfumo ambao wewe mwenyewe unaupinga. Na ndio maana watu wa Mungu sasa wanatakiwa wawe wapi? Pembeni kabisa, pembeni ya miji, wanajifunza sasa wafanyeje, watengeneze tabia zao. Maana yake watu wa Mungu hawatakuwepo tena wapi? Yani mijini ni kupeleka tu nini? Ujumbe, lakini kurudi maisha tunatengeneza wapi? Na nabii ameshauri tutafute sehemu ambazo tunaweza kuifikia miji. Kwa nini? Kwa urahisi. Ameandika kabisa hivyo. Sio kwamba nabii amesema eti ndio tuende porini kule ambako hata huwezi kuja mjini. Hamna. Sawa, wapo wanaweza kufika kule na wakaja, lakini kimsingi tuweze kuwafikia nini? Watu. Lakini sisi tukitengeneza nyikani, shambani, tunawafikia watu, tunarudi wapi? Lakini leo wengi tunayapuzia hayo, na nabii ameelekeza tena na tena. Bwana amezidi kuonya na nabii anaeleza tena na tena. Hicho kitabu cha Tokeni Mijini kinaliwa leo na panya tu, tunakiangalia. Lakini wapendwa, anasema nabii hivi, siku zinakuja hizo tutakuja tuyakumbuke. Swala la kutokuuza na kununua litakuwa zito sana na la mkazo zaidi, kwa haitawezekana tena. Haya wapendwa, namaliza 2:30. Naomba nikazie vitu vya msingi hapa. Haya ndiyo mambo
Okay, unaweza wakati unamaliza, kuna msikilizaji wetu hapa ameuliza swali kwamba chapa ya mnyama katika kipaji cha uso nini maana yake, na kwa nini mkono wa kuume kwa nini sio wa kushoto?
ndio. Aha, sawa.
Wakati unamaliza unaweza kumaliza pia na hilo.
Amina, ubarikiwe sana.
Haya, kama kuna mtu anakuwa na swali anakaribishwa tukua anaandika, alafu mengine tunayapitia, alafu tutayapitia na baadaye. Kuna nini mkono wa kuume? Unaona? Haya, basi nitaacha hata dakika moja, huyu atapitia maswala machache. Sasa naomba nimalizie hivi vitu hapo, tutavikamilisha. Sawa wapendwa, tumeshazungumzia kwenye mkono wa kuume ni nguvu na nini, ila tutaangalia kwenye Torati 6:6 hapo anaeleza yafunge maneno hayo yawe dalili juu ya nini mkono wako, naye atakuwa kama utepe katikati ya nini macho yake. Maana yake hapa ni akili. Maana yake kuna watu ambao alama hii ya mnyama au utunzaji wa Jumapili wataupokea kwa kufundishwa au akilini, kwa namna ya kufundishwa kwamba yani kwa mfano kuna watu huko wanaelewa Jumapili ndio siku ya ibada, yani wameshadanganywa tu kupitia mafundisho akilini. Kwa hiyo wao wataifata wenyewe. Hamjai kukutana na watu wanakwambia kabisa tena mtakoma. Mimi kuna mtu huwa ananiambia kwenye mtandao kule, tena mtakoma, ngoja ije haraka itangazwe. Yaani anasema kabisa hivyo. Kwa hiyo kuna watu yani ambao wanajua kabisa lakini wameamua kudhamiria kufanya hivyo. Ila kuna wale ambao sasa watalazimishwa kwa nguvu. Sawa wapendwa? Naomba nimalizie hapa kwanza kwenye bima hapa pa msingi sana. Hii issue wapendwa, leo utaenda kula ngoja, ndio maana tulianza kwenye elimu. Kama unang'ang'ania kwenye elimu, maana yake lazima na hiki kitu uende nacho. Sisi tunaelewana hapo? Maana hata huko huwezi kufanya hicho bila, maana sio tegemea mtoto aende chuo. Chuo huko ni lazima, hata sisi tumelazimishwa. Yaani kwanza tulikuwa tunaandikiwa kabisa kwenye ada. Kwenye nani unaambiwa kabisa lazima utoe 54,000. Kwa hiyo utakutana naye huko. Yaani hiyo ni lazima constant. Utasema si mimi ni labda useme ninayo nishakata huko, ndio watakuelewa. Kwa hiyo hiyo issue ni lazima, na hiyo lazima tumeona hapo itabana haya mambo. Haya mambo wapendwa yakibanwa. Je, hebu ashumu sasa hatujajiandaa, tutakuwa wapi wapendwa? Utagundua kabisa tutakutwa hatujui hili wala lile, alafu mwisho wa siku ndio tunawaza tu tukaishi mashambani. Unaenda kujenga tabia namna gani? Na nabii amesema wale wote wanaoishi mijini hawataweza kutengeneza tabia zao, hawatakuwa kiakili, kimwili na kiroho. Yote hayo nimeeleza mle, nabii ameweka wazi kutokana na muda. Kwa hiyo utagundua, na ni kweli wapendwa, mtu anayeishi mijini kutengeneza akili ya mtoto kimwili, kiakili na kiroho ni ngumu sana. Yaani hilo ni ngumu wapendwa, kwa sababu dakika chache tu yuko na kwenye shule za mijini, mliona tuliyoona hapa, atarudi mtoto yuko salama? Ni hamna. Maana yake mjini labda watakao baki kumalizia malizia kazi ni wale waliotumwa kwa ujumbe maalum mjini. Ndio nabii anasema wale ambao wamebaki mjini wanafanya kazi ya Mungu. Sasa wewe unakuta niko mjini ila naendelea tu na maisha yangu ya kawaida, vyakula vyenyewe napata shida hata kuvipata, si ndio? Lakini nimo nang'ang'ania mjini, sihubiri, kila siku nimekaa tuna shughuli zangu. Hao watu wapendwa, Mungu atakuwa amemaliza kazi yake. Kwa hiyo wapendwa, hizi ajenda ninazoambia hizi zimesukwa zote kwa uelevu sana. Narudia tena, zimesukwa kwa uelevu sana. Kwa hiyo watu wa Mungu sasa hivi lazima ujiandae kwanza kimwili, tujiandae kabisa kwa kutoka wapi? Kutoka mijini kwenda wapi? Mashambani, kuishi vijijini, vijiji ambavyo havijaendelea kabisa huko kwenye mashamba, si ndio? Maana kuna vijiji vingine ni kama mji, yani unakuta yani ni mji tu ila unaitwa kijiji. Kwa lazima tujue kabisa kwamba kuna sehemu ambazo yani wewe afu ili wapendwa, tumekuwa na visingizio lakini akili yenyewe tu inakushuhudia. Sijui tunaona. Mi wengi huwa hapo mimi huwa sijadiliani. Nasema tu kwamba roho najua tu atakuelekeza. Yaani kuna sehemu tu ukiwepo wewe mwenyewe unajua kabisa huu ni mji. Yaani kutokana na maisha na matendo yao pale. Ndio maana Yohana alijitenga akaenda kumlea Yohana, no, Elizabeth na Yusufu akaenda kumlea Yohana kule mashambani. Wale wote ambao watakutwa wajafanya maandalizi haya, wapendwa, wanaenda kuingia kwenye changamoto. Kwa hiyo hili fungu la 15 linaloeleza kwamba la 16 kwamba naye wafanye wote wadogo kwa wakubwa na matajiri wa maskini na walio huru kwa watumwa watiwe chapa katika mkono wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yani jina la mnyama yule. Jina si tunaelewa wapendwa? Jina maana yake ni nini? Tabia. Na utagundua kwamba utawala wa upapa umeeneza mafundisho yake mengi, ambao mafundisho haya mengi yanaendana pia na kujenga tabia za watu kuwa za imani hizo. Si ndio maana tunajifunza mafundisho yaliyoingizwa ndani ya kanisa pia, si ndio? Na hata ndani yetu wakati fulani mpaka sasa hivi tunaishi. Na wapendwa, tumuombe Mungu sana. Kwa sababu gani? Kuna hatari ukaja ukafikiria kwamba mimi tayari nishayamaliza. Yaani mpaka sasa hivi nazidi kusisitiza usije ukadanganyika ukasema hivyo. Ni heri mnyenyekee tu Kristo, useme kwamba Bwana, endelea kunitoa mahali hapa mpaka mahali pale, ili mpaka nifikie nini? Ukamilifu. Mpaka sasa hivi nakwambia kuna mafundisho mengi yameweka, huenda hata tuyafahamu. Na yote haya ni tutakavyozidi kujinyenyekeza kwa Kristo, atazidi kutufundisha, atazidi kutufundisha. Mengine ataendelea kutuelekeza taratibu na taratibu. Chapa wengi wamezungumzia sana 666, lakini 666 nini maana yake? Amesema tu ni hesabu ya jina lake. Maana yake tu ni namba ambayo inamwakilisha. Sita kwanza sio ukamilifu. Maana ya sita ni kinyume cha saba, yani kwa yeye anavyoitumia, sawa? Maana Mungu alipumzika siku ya saba, na saba tunamaanisha nini? Ukamilifu. Sita huwa ni kinyume cha ukamilifu. Maana yake shetani anapenda kuitumia sana sita kama counterfeit au kinyume cha siku ya saba au nusu. Kwa hiyo unapozungumzia 666 ni namba tu ambayo inamtambulisha kwamba yeye anahusika na hivyo vitu. Kwa mfano, kuna vitu vingi tu, yani sio vitu vingi, yani kila kitu, yani unachokitumia, hata mlaini iwe nini, zote zina hiyo namba. Yani ukisoma tu usiri wake, kila kitu kingi kina hiyo namba. Yani na vitu vingi wamevitengeneza wao, sisi tunaelewana? Ila sisi kuvitumia hivi vitu haimaanishi kwamba tumeipokea hiyo nini. Hapa naomba twende vizuri. Yani hata kiatu unachovaa unaweza kukuta kimeandikwa 666 kwa mbali, au kuna alama. Si unaziona hizi alama sijui za mitandao hii, unakuta tu kama kadude hivi. Lakini wao wameficha sita mle kwa akili ya kijanja. Voda, iangalie tu zile namba za Airtel, ona tu zilivyoandikwa. Sisi tunaelewana? Yaani zote mle ukisoma, hatuna muda wa kuzisoma na kuzichambua, lakini zote, yani kila kitu wameijenga 666 mle. Yaani wameichora, wamezifinyanga kwa utaalamu wao, ila utaalamu ule wote unaangukia ngapi? 666. Hata vile vimioto vya nembo ya kanisa la Wasabato, nimeelezea hilo somo limo, mtalikuta humo. Vyote hivyo vimeenda tu vile vitatu. Sasa ukiviona vile, lakini vimekaa kimsingi kama sita sita. Sijui tunaelewana? Yaani vyote wamevichonga kwa namna fulani ambayo wanawakilisha kwamba, yani ile ni kiwakilishi chao kwamba vitu vingi tunavifanya nini? Tunavimiliki. Na kimsingi ndio hivyo. Yaani kimsingi vitu vingi ambavyo tunavitumia hivi, vyote hivi tunavyozungumzia simu hizi zote ni zao. Na ndio maana nikakwambia wamezitrack, wanatuona tu kwenye kamera kama video. Sasa hebu ngoja nikwambie, sasa hivi teknolojia waliofikia, unaona hivi ninavyohubiri hivi Kiswahili, yeye papa yupo pale ananisikiliza na ananielewa. Hivi tunaelewana? Wametengeneza programu ambayo mimi ninaongea Kiswahili, yenyewe inaongea kinani huko Kilatini. Hivi tunaelewana? Sasa unategemea teknolojia ni ndogo? Yaani ninakwambia mpaka sasa hivi mimi mwenyewe nilikuwa na chat. Kwa mfano kuna programu hizo, una chat na mtu hivi, yaani unamwandikia habari, kwake kule haifiki habari, inafika how are you? Umeona? Yaani kama ni wa Kiingereza. Umeona sasa wapendwa, haya mambo tuyafuatilie, ndio tumefika huo ulimwengu. Hujai kuona papa anaongea na rais mwingine wa nchi nyingine, yeye ameweka earphone kichwani hivi, yeye anakuwa anaongea kule. Hamjai kuona? Yaani maana yake yeye anatafsiriwa ile lugha, yaani yeye ile lugha inaongewa kwa ile lugha, yeye anasikia kwa lugha yake. Kwa hiyo akimletea video, msikize huyu kijana, wala hata hangaiki, ana seti tu anasikiliza. Kwa hiyo kwake inakuja kule, habari yako, Papa ni mnyama sini yeye huko kabisa kwake inakuja kwa Kiitalia au sio kinani Kilatini inasema kabisa. Kama ni wa Kiingereza inakwambia Pope is a beast sini, yani ndio inasema hivyo. Kwa hiyo yote yani wameshafanya hivyo, ndio teknolojia, ndio hii AI. Kumbe AI inatakiwa tufundishane kwa upana, yani hiyo ndio artificial intelligence wanayokuambia. Yani maana yake ndio tumefikia huko wapendwa. Maana yake nini? Hakuna siri yoyote unaweza ukaifanya kuviongea ongea. Haya, kwa hiyo ninapomalizia hizi dakika chache, nataka niwaambie wapendwa, ulimwengu umefika mbali kuliko tunavyoelewa. Yaani ili nihitimishe tu kwa kusema wapendwa, ulimwengu umefika wapi? Mbali kuliko tunavyoelewa. Haya yote wameweka hivi kabisa wazi. Kesho Baba nisamehe, leo asubuhi siku imeshaanza, sisi tunaelewana? Umeona athari sasa hizi unaweza tukazinani, yani athari hizi zimetuathiri mpaka sasa hivi. Sasa hivi mtu unasema kesho, umeona? Yani ile unajikuta unatamka, lakini kimsingi sasa hivi ukisema kesho ni lini? Ni Jumapili. Sisi tunaelewana? Haya, leo kwa neema ya Kristo asubuhi tutakapokutana wapendwa, tutajifunza. Nimeacha dakika zipo, naomba moja tu kwa haraka haraka ajibu hapo, alafu tuingie kwenye maombi.
Nafikiri yaweza kuwa na maana pana. Asante sana kwa somo hilo ndugu. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 7 na lile fungu la 55, yako maneno haya ambayo Stefano aliyasema: lakini akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Swali lilikuwa kwa nini si mkono wa kushoto, ni mkono wa kulia? Unaposoma kitabu cha Mithali anasema moyo wa mwenye haki hukaa kulia. Kama tunavyofahamu kibiolojia, moyo huwa unakaa upande gani? Kushoto. Lakini anasema moyo wa mwenye haki hukaa wapi? Kulia, ikimaanisha kwamba eneo la kulia ama mkono wa kulia ni mkono wa nguvu ama mkono wa heshima, kama tulivyotangulia kuona kwamba kimsingi chapa ile inatiwa katika mkono kwa sababu katika Mhubiri inaeleza kwamba kwa upande wa mkono ni kitu ambacho kinatenda kazi, na tuelewe mkono wa kuume ni mkono wa heshima na nguvu, na ndio ambao Mungu amekuwa akiutumia kuwakilisha upande ambao mwanawake anamweka, na ndio maana utasoma pia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 25, atakapopangua kondoo na mbuzi, kondoo ataweka mkono wa kuume, lakini mbuzi ataweka mkono wa kushoto. Lakini kimsingi mkono wa kushoto, mkono wa kuume ulitumika pia kuweka alama katika taifa la Kirumi. Walitumia kwa wale watumwa wao, walikuwa wakiweka alama katika vipaji vya nyuso zao na katika mikono yao ya kuume. Bado walikuwa wanatumia mkono wa kuume kama alama ya utambulisho wa kimamlaka, kama mtu huyu mwenye kumilikiwa. Kwa hiyo kimsingi hata Yohana anapoandika anachukua lugha na staili ile ile ambayo inatumika katika lugha za alama kuwakilisha nguvu na heshima, kwamba mkono wa kuume ni ulazimishwaji wa nguvu, kwamba watatumia ulazimishaji wa nguvu kuweza kuwalazimisha watu kupokea ile sheria ya Jumapili. Lakini kama tulivyoona kwenye vipaji vya nyuso, ni wale watakaopokea sheria ya Jumapili kwa hiari yao na kuchagua wenyewe. Bwana aweze kutubariki katika jina la Yesu, amen.
Si ya Kiswahili na nitaisoma hapo, wale ambao wanazifahamu au wameshakutana nazo watakubaliana na mimi kwamba ina maana hiyo. Umeiona? Wapendwa, kabla sijasoma hapo nisije nikawasaulisha. Katekisimu hii hapa, mnaiona hii? Hapa ina kasha la kijani, imeandikwa Katekisimu ya Kanisa Katoliki. Anasema hivi, ukurasa wake, andika hapo wapendwa, usije ukasahau. Ukurasa wake ni wa 286. Sawa? Wameandika hapo neno siku ya Bwana, ni kichwa hicho. Nasoma kwenye katekisimu tuone kwamba wanasemeje siku hiyo ni siku gani. Nasoma, anasema hivi: kadiri ya mapokeo ya mitume yanayopata asili yao katika siku ya ufufuko, kanisa huadhimisha fumbo la Pasaka. Mmeona, kila siku saba katika siku ile itwayo kwa haki kabisa siku ya Bwana au Dominika. Underline hilo jina Dominika. Sikiliza, anasema hivi, siku ya ufufuko wa Kristo.
Ni papo hapo siku ya kwanza ya juma. Haleluya wapendwa. Umeona, wanajua kabisa kwamba na mimi wapendwa huwa nawapenda sana Wakatoliki. Yaani nawapenda kwa sababu gani? Huwa wanaweka ukweli kabisa, jamani, hapa tumebadilisha. Yaani wewe sasa ndio uchague kwamba unafuata walichokibadilisha au Mungu. Wanaandika, narudia tena hapa, anasema ukurasa 286 wanasema hivi, siku ya kwanza ya juma, kumbukumbu ya siku ya kwanza ya uumbaji. Umeona? Na sikiliza, anasema na siku ya 8 ambapo Kristo baada ya pumziko. Unaona tena unaweka siku ya 8, maana yake nini? Yesu si amefufuka nini? Maana yake siku ya 7 si ni Jumamosi? Maana yake wakisema siku ya 8 inakuwa ni lini? Sinajirudia mwanzo huku ambao ni lini? Jumapili. Nadhani hata aliyeuliza swali atakuwa anasema ai, kweli huku ndio inatakiwa nifuate. Sikiliza, anasema hivi. Anasema aha, naendelea hapa. Aha, hapo hapo anasema siku ya Bwana, siku ya ufufuko, siku ya Wakristo ndiyo siku yetu. Inaitwa siku ya Bwana kwa sababu hii, kwani ndiyo ambayo Bwana amepanda kwa Baba akiwa mshindi kama wapagani. Ehe, naomba tutulie hapa. Wewe unanisikiliza huko, labda upo nyumbani, sikiliza. Anasema hivi, kama wapagani huita ni siku ya jua. Mmeona hicho kitu? Kwa hiyo hata viongozi wa Katoliki wanaamini siku ya Jumapili iliitwa na wapagani siku ya jua. Kwa hiyo hayo sio maelezo yangu, nimebuni, ni wao wameandika. Sasa hapo utasema wanadanganya wapo, wanadanganya wapendwa, wako sahihi. Maana yake sisi tu ni kuelezea. Sasa mnamchagua nani, mwanadamu au Mungu? Na nitakuonyesha hapa sasa nani aliita Jumapili. Sikiliza, anasema hivi. Nadhani tuniishie hapo wapendwa, si ndio? Kwa hiyo hapo utagundua kabisa, niishie hapo hapo, si ndio? Ngoja nimalizie. Anasema nasi pia kwa hiari tunakiri hivi hivi. Umeona? Kwani leo nuru ya ulimwengu imechomoza, leo limetokea jua la haki ambalo mionzi yake inatuletea wokovu. Umeona? Yaani maana yake hapa, ndio maana huwa napenda sana kuwahubiri wa Katoliki, maana huwa wana ukweli wameueleza. Mimi mwenyewe nilikuwa huko wapendwa, babangu mimi anaitwa hilo hilo jina hilo Dominika hilo. Kwa hiyo huwa namwambia lakini haelewi, lakini tuzidi tu kuwaombea wataelewa ipo siku. Sasa umeona huo shahidi? Hapo hapo ningeunganisha ili usisahau. Jumapili hii nani aliita? Kuna kitabu kinaitwa Bustani ya Katekista. Naomba hapo nimalizie tu, najua mtu wa baba hapa atakazia kidogo. Bustani ya nini wapendwa? Ya Katekista. Hii ninayo kabisa hapa, naomba nikusomee. Naomba nikusomee kwa neema ya Kristo ili uweze kuona. Bustani ya Katekista ni kitabu cha Wakatoliki ambacho wamekiandika wao wenyewe. Wewe nilikwambia siku ile, tafuta hicho kitabu uwe nacho, utawasaidia sana Wakatoliki. Maana Wakatoliki huwa ni waelewa sana. Nadhani hapa wengi, wangapi mmetoka Katoliki? Hebu nyosha mkono. Mimi mwenyewe wa kwanza, yaani mimi mwenyewe. Kwa hiyo utajua kwamba niliusoma huo kweli nikauelewa mwingine mwingi tu. Sikiliza, anasema hivi, hii bustani ya bustani ya Katekista tuanze nayo kwanza. Jamani, ngoja niipate hapo haraka haraka hapa. Anasema hivi kitabu, nenda kwenye ukurasa wa 74, wameweka swali zuri kabisa kwa mwenye hekima anaelewa. Pia ni hadi lako kweli kusoma hapa. Anasema hivi, kwa nini tunasali siku ya Jumapili sio Sabato? Umeona hilo swali? Wanasema kwa nini tunasali Jumapili sio Sabato? Maana yake wanaamini Sabato ni Jumapili.
Naam.
Yaani kwa swali tu hilo, kwa nini tunasali Jumapili sio Sabato? Maana yake wanaelewa Sabato na Jumapili ni vitu viwili nini?
Tofauti.
Hapo tumeanza kufahamu sasa.
Naam.
Maana yake wao Jumapili huwa waiti Sabato. Kwa Mkatoliki kiongozi ambaye anafahamu elimu, huwezi ukamkuta akaita Jumapili ni Sabato. Jumapili inaitwa Dominika. Na kuongezea kitabu utasoma kinaitwa Papa ni Nani, kaangalie Ngoja kwanza nisome hapa afu huko ndo tutafika. Sikiliza, anasema sasa kihistoria, wanasema sasa baada ya kuuliza swali, na Wakatoliki na wapenda yaani wanauliza swali wenyewe wanajiuliza afu wanakujibu. Sikiliza majibu. Anasema kihistoria tunaelewa kwamba Wakristo wa kwanza waliendelea kuadhimisha siku ya Bwana Jumamosi. Haleluya.
Amen.
Wanaelewa kabisa kumbe Wakristo wa kwanza waliadhimisha siku ya ngapi?
Ya
Ya saba lini? Jumamosi. Anasema siku ya Bwana Jumamosi walivyozoea Wayahudi, hasa Wakristo waliotoka dini ya Kiyahudi. Kwani Ukristo chanzo chao ni kwa nani?
Yahudi.
Kwa hiyo huwezi ukasema una imani ya kweli usipomfuata kwanza Myahudi. Kwani watu wanaotafsiri huwa wanarudia si lugha ya asili ili wapate maana sahihi.
Naam.
Sasa huwezi ukasema eti leo unajua maana ya Sabato usiwafate kwanza walio wa kwanza kupewa Sabato. Maana Myahudi ndiye mtu wa kwanza kukabidhiwa Biblia. Ametokea wapi? Tuna kabila 12 za Israeli kama mnafahamu. Kuna kabila la Yuda, kuna Yuda. Yuda ndiko tunawapata watu wanaitwa Jews kwa Kiingereza. Wayahudi hawa wanatoka Judaism, Uyahudi huko Judaism ndio tunapata Jews, Wayahudi. Kwa hiyo ili uweze kujua kweli lazima uende hawa Wayahudi. Umeona hicho kitu?
Naam.
Hapa tumeelewana? Unikumbushe mwalimu, nisisahau kamusi, nisisahau maana ndio kuna hiyo maana kwenye kamusi ya Tanzania.
Naam.
Sikiliza, anasema hivi. Kwa anasema haya, endelea hapo chini, anasema ndivyo tarehe 3. Tarehe ngapi wapendwa? Tarehe 3, viongozi hao wanatuambia tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 321 Mfalme Konstantino, wekea mstari kabisa, Mfalme Konstantino alivyotangaza rasmi kwamba Jumapili iwe siku ya Bwana, Wakristo wapumzike na kusali. Hayo ndiyo mapokeo ya makanisa mengi. Wapendwa, hapo utasema tunatukana.
Hapana.
Kitabu hiki kimeandika hivi, Bustani ya Katekista, wameuliza swali kabisa, siku ya Sabato ni na wapendwa, wameweka kabisa wazi kwamba tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 321 Konstantino huyu mfalme ndiye alivyotangaza rasmi kwamba Jumapili iwe siku ya nini?
Ya ibada.
Ya ibada. Mnyama, muungano wa makanisa wakiungana, tunaisoma Ekumene, tumeitaja sana hapo alipokuwa anaelezea, utaona kwamba watatoa sheria. Sheria hiyo wakikataa, maana yake italeteleza mambo fulani. Watatoa sheria gani kwanza?
Na kuwafanya hao wote wasiosujudu ya sanamu ya mnyama wauawe.
Tulia, naomba utulie hapo kidogo. Fungu la 15 lazima tujue hapa kuna sheria inakuja ambayo wale wote ambao watakataa kukubaliana na kile muungano wa makanisa utakikubali, utakitoa. Utatoa kitu gani? Ndio tutaenda kukiangalia. Utatoa sheria gani? Kumbuka tumeona kwamba huu utawala wa Ufunuo 13:1 tunaona kwamba ulikuwa na kinywa cha nini wapendwa? Kinywa cha simba. Na kinywa tukazungumza kwamba ni nini? Matamko, sheria, maelekezo, maagizo unatoa. Sasa hebu tuone utaendelea, utatoa kitu gani? Hebu tuendelee kidogo hapo. Naomba tuende 16.
16. Na wafanya wote wadogo kwa wakubwa.
Hakuna kundi hapa litakaloachwa. Sikiliza kwa umakini. Wadogo kwa nini?
Kwa wakubwa.
Kwa wakubwa,
Na matajiri kwa maskini.
Na matajiri kwa maskini, Na walio huru kwa nini?
Na walio huru kwa watumwa. Kwa watumwa.
Kumbuka hapa yanakuwa ni makundi mangapi tu? Ni mawili tu haya. Tunaelewana hapo? Yaani wadogo kwa wakubwa, si wadogo kwa wakubwa wanaweza wakawa ni matajiri hata hao hao, ni mdogo au ni mkubwa, au akawa ni tajiri au ni maskini, si ndio? Ni makundi tu mawili haya. Endelea.
Walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume,
Walio huru kwa watumwa watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nini?
au katika vipaji vya nyuso zao,
Vya nyuso zao.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule, au hesabu ya jina lake.
Ndio Tulia kwanza hapo, tulia ukae kidogo. Sasa naomba twende taratibu. Jana tulisoma nukuu ambayo ilikuwa inasema Mkristo yoyote lazima afahamu hiki kitu, lazima tujishughulishe kujua sanamu ya mnyama ni nini, na ndio tumeona muungano wa makanisa ambao unasukumwa sasa hivi na tawala za ulimwengu. Lakini pia tumepata kuna kitu kinaitwa chapa ya mnyama. Chapa kwa jina jingine inaitwa nini? Alama. Maana yake alama ya mnyama, chapa ya mnyama ni hiyo hiyo. Kwenye magazeti ambayo amekuwa akisoma mtu wa Mungu hapa, pia kuna gazeti moja tutakuja kuliangalia kwa namna ya pekee na utaona kwamba ni nani anajiita chapa. Hivi chapa maana yake ni nini? Chapa maana yake nini? Alama maana yake nini?
Ni utambulisho.
Kitu ambacho kinakutambulisha, si ndio?
No.
Yaani kwa mfano ukienda kwenye amri za Mungu, si ndio? Ni kitu gani ambacho kinamtambulisha Mungu pale kwenye amri za Mungu?
No. Sabato,
Ni amri ya 4 pekee ambayo imebeba vitu ambavyo vyote huwa vinakuwa kwenye muhuri, si ndio? Maana muhuri lazima unakuwa na nini?
jina,
Na jina, si ndio?
no.
Alafu unakuwa na nini?
Eneo analotawala,
Eneo la anayekaa, yani muhusika hapo, na cheo, si ndio?
cheo, no.
Katika amri zote 10 tunaona kwamba amri ya 4 tu ndiyo Mungu amejieleza vya kutosha. Hii amri ina umuhimu wake mkubwa wapendwa. Ndio maana siku moja, sitasoma leo, lakini kuna siku moja nilisoma kwenye kitabu kimoja cha Roho ya Unabii kikasema kwamba mtu ambaye atashika Sabato kwa uaminifu kabisa, Roho ya unabii inasema kwamba huyu mtu ana uwezo wa kushika amri zote. Na hapo ndio nilijua wapendwa, kuna umuhimu wa kutunza Sabato. Nikagundua wengi ambao hatutunzi Sabato sio kwamba tunavunja Sabato tu, kuna makando kando tunayo pembeni. Yaani kuna mambo fulani huwa yanatushinda pembeni. Kwa nini wapendwa nasema hivi? Amri ya Sabato ndio amri pekee yenye ahadi ya utakaso. Yaani amri ya Sabato wapendwa ndiyo imebebeshewa vitu hivi ambavyo kwamba tunatakaswa siku ya Sabato, siku ya utakaso. Ndio maana ukisoma nabii, nilisema tu tukasoma ile sura, sijui wangapi ambao tumepitia, hata ambao hatujui Kiingereza uzuri, yani sasa hivi hauwezi nuru unamfuata tu mtu ambaye ana simu, inaweza ikakubadilishia lugha kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili, unasoma. Kwa hiyo utagundua kwamba mtu anayetunza Sabato kwa uaminifu atatakaswa. Zitakaseni Sabato zangu. Si mnakumbuka Ezekiel 20:20, si ndio?
No.
Zitakaseni Sabato zangu. Ezekiel 20:12. Vile vile maneno yale yale yanarudiwa. Utagundua kwamba Sabato ni ya muhimu wapendwa. Kwa hiyo utagundua sasa kwamba ikiwa Mungu amejitangaza namna hiyo na amejitaja kwenye amri ya Sabato, amri ya Sabato wapendwa ni amri ya pekee sana. Na nataka niwaambie pambano hili mpaka tunaenda kumaliza ni juu ya ibada. Na ibada hii italengwa hasa kwenye siku ya kuabudu. Yaani hapo ndo utajua kuna umuhimu sana wa Sabato wapendwa. Kwa sababu kwenye Sabato ndipo tunapata ibada ya kweli na ibada ya uongo. Aliyeuliza hilo swali, kwa nini ameuliza habari za Sabato? Kwa sababu leo duniani changamoto kubwa ipo kwenye ibada ya Sabato. Siku ya Sabato. Utamhubiria mtu vitu vingine lakini hakuachi. Yaani kama akisikia ni Msabato lazima atalenga tu hapo. Unaweza ukaenda kupanga kufundisha hata vitu vingine akakurudisha tu, lakini wa Sabato yani atataja tu. Kwa sababu gani? Ndio sheria pekee ambayo wapendwa inahusiana sana na masuala ya ibada nzima.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho lazima tuwe nacho makini hapo. Sasa tunaona kwamba ikiwa Mungu mwenyewe amejidhihirisha katika amri hii, na hii amri pekee tu ndio inayong'aa. Kwa wale ambao mmesoma vitabu mbalimbali utagundua kwamba katika amri zote 10 ni amri gani inang'aa wapendwa?
Sabato.
Amri ya 4. Kuna maana hapo. Kwa hiyo kuna uhalisia kabisa kwamba kama unaitunza Sabato vizuri, kama kweli Jumaa inafika tumemaliza maandalio vizuri. Sasa hiki tunachokifanya wapendwa ndicho kikawe katika maisha yetu. Utashangaa, nasema tu hivi, tusaidiane tu wapendwa na kutiana moyo. Tutashangaa kwamba ninatoka hapa, kwa mfano nilikuwa na wenzangu tunafanya maandalizi ya Sabato, yani nazungumzia akina mama ndio wamehusika sana kwenye maandalizi kwa upande mkubwa, na wakina baba baadhi, lakini nazungumzia sasa kwa upande wa kina mama. Akina mama tumefanya shughuli hizo, tumeangalia kabisa kwamba mmeangalia. Naposema tumeangalia maana yake najisema, ila nikiwa namaanisha nyinyi. Kwa hiyo unaposema tumefanya kabisa, tumeandaa mapema, sasa ninaporudi nyumbani ndio nafanya hivyo. Utagundua kwamba ukifika nyumbani saa 11 ndio unawaza hivi tunapika nini? Kwa unakuta kwamba saa 11 ndio unawaza cha kupika. Ujue hapo kutakuwa na changamoto. Sabato lazima utafanya nini?
Uvunja.
Utaivunja. Na kimsingi ukisoma ile sura niliyowaambia, na wiwa kuisema kwa sababu wengi hawaendi kuifuatilia. Lakini inasema kabisa maandalio ya Sabato yanatakiwa yasianzie Ijumaa, si ndio wapendwa?
No.
Ukianzia tu Ijumaa wapendwa, tunavunja Sabato kabisa. Yaani ukianza Ijumaa ndio unasubiri, unawaza kwamba ule nini. Unaweza ukapanga kabisa naenda kununua mchele afu ukakuta dukani. Yaani ukaenda dukani wakakwambia mchele haupo. Na siku ya Sabato yani ndio siku fupi kuliko tunavyofahamu. Kwa nini? Yaani shetani ameweka vitu vingi. Umepanga kabisa kwamba nitaenda kununua Ijumaa. Ile unafika tunaambia na umepanga labda tutapika viazi, unafika pale viazi havipo. Wanakuambia vimeisha saa 2. Sasa neno ndio unaanza. Yaani usipopanga mapema, utashangaa hata mafuta yameisha ya kula ya alizeti. Naambia leo hatujakamua, Na waliozoea sasa labda wana vitu ambavyo wanatumia. Kwa hiyo namaanisha wapendwa, ninaposema hivyo, kwa anayetunza Sabato kikweli kweli wapendwa, Ijumaa huwa ni siku ambayo inaenda haraka sana. Yaani ukigeuka tu umetulia ndani dakika chache tu unashangaa saa 7. Ndio uweke jiko saa 9. Hey, maharage sijaunga saa 10. Hey, alafu muda huo hujaunga maharage unaanza hata viatu sijabrush, mavazi sijaangalia. Yaani ndio unaanza wewe unajikuta yani shetani anakusukuma tu kwamba umechelewa, achana na vingine. Yaani sasa unajikuta yani unaona hapo ndipo Sabato huwa inaanza kuonekana mzigo. Kwa nini? Hukuanza tokea mwanzo. Lakini kama kweli utaitunza Sabato kwa uaminifu, lazima uanze kabisa nyuma. Nimekazia hapo kwa sababu wapendwa, ni mambo ya muhimu. Nyuma lazima uanze, hata kama ni Alhamisi ndio uweke siku ya kununua vyakula vyote vya siku ya Sabato. Vinginevyo wapendwa, mimi hata kufua siku ya Ijumaa na kushauri tu usipende kufua siku ya Ijumaa. Mimi kimsingi hili yani nilishangaa siku moja nilikuwa nazoea zoea kufua Ijumaa, nitokea tu bahati mbaya kutokana na nini. Lakini ukipenda kufua Ijumaa kuna siku utakuja unikumbuke. Niliwahi kukijua hiki nikaacha kabisa. Yaani na Mungu aliruhusu iwe hivyo. Ilikuwa ni Ijumaa ndio nimefua na mimi asubuhi. Nakwambia nilikuwa na nguo hizo hizo. Mvua ilinyesha. Yaani ilikuja mvua tu ikanyesha, alafu jua tu likakata, nguo hazikukauka. Nikasema sasa hapa ndo nikaanza kujua kwamba kuna umuhimu wa kuandaa mavazi siku kabla hata ya Ijumaa. Yaani Ijumaa iwe ni siku tu kama nabii aliyosema kuangalia angalia, yaani unarudi kuangalia sasa kwenye begi, je, ipo vizuri? Maana unaweza pia umeiacha kwenye begi, unashangaa wewe umesubiri uvae asubuhi, unashangaa unaamka panya ameila. Au yani kifungo hakipo. Yani ndio unaanza, yani hapo ndio kukata tamaa kunakuja. Yani unaanza kuanza hasa hapa mbona? Afu muda unazidi kwenda, kifungo hakipo. Mara si zipu imeshatuka. Yani hapo ndio inakuwa changamoto zaidi. Kwa unajikuta shetani anakusukuma hapo hapo unashindwa.
Yaani ni sawa na ile kwamba kwa mtu mtunza Sabato ikimtokea hiyo, ni sawa sawa na mtu ambaye alikuwa anawahi sehemu fulani, umeamka kabisa uwahi, bado dakika 2, unashangaa unatafuta kiatu ukioni. Yaani hapo ndio unazidi kuchanganyikiwa. Kwa hiyo unajikuta unavunja Sabato. Kwa hiyo kimsingi wapendwa, tuanze nini? Mapema. Sasa hayo tukianza mapema tutaitunza na Mungu atatubariki na atatutakasa na tutayatunza mengine. Sabato ni ya msingi sana wapendwa. Kuna siri hapo, mimi nimeiacha tu, ila ukisoma ile sura kuna siri na mimi nimekwisha kuiona binafsi. Kwa hiyo sasa tunaona hapa kuna mnyama huyu ambaye tunaona kwamba ni utawala wa Marekani ambao utasukuma hii habari ya kutangaza Jumapili. Sasa kwa nini tunahitaji Jumapili ni alama ya mnyama? Kwa sababu Jumapili ndiyo chapa ya utawala wa upapa. Ndio unasema hivyo hata kwenye magazeti yake. Kwa mfano kuna gazeti inasema Catholic, kuna gazeti moja ambalo nimelitoa sana kwenye nilipohubiri somo linasema ipi Sabato ya kweli na masomo mengi. Wanasema kabisa Jumapili ni chapa yetu, ni nembo yao, ni ishara ya mamlaka yao. Utagundua kwamba aha, Jumapili ni alama yao. Kama vile ukisoma habari za Sabato inavyomwakilisha Mungu na kumtaja na sifa zote, ndivyo vile vile kinyume chake tunaikuta siku ya Jumapili, ambayo ndio hii inakuwa ni chapa ya mnyama, chapa ya utawala huu, ambao ndio hii amri ambayo utawala wa Marekani utaipush, utaisukuma kupitia mamlaka za kidunia hizi. Sasa naomba tuzungumzie kitu fulani hapa. Kuna vitu viwili vimewekwa pale, si ndio? Kwenye hii alama ya mnyama itawekwa mara ya kwanza ni wapi? Mkononi, si ndio?
Katika mkono wa kuume.
Katika mkono wa nini? Wa kuume. Mkono ishara yake ni nini? Ukisoma Mhubiri 9:10 inasemaje? Lolote mkono wako ulifanya kwa yani na kwa nguvu.
Mkono wako kulifanya
Maana yake mkono unasimamia nini? Lazima nguvu. Yani hapa kuna watu watalazimishwa kuitunza hii Jumapili kwa nguvu. Andika kwa wale mnaoandika. Haya usipoyajua maana yake unaweza ukashindwa kuelewa mbele ya safari. Kwa hiyo mkono, kwa nini alama ya mnyama hii itawekwa mkononi? Yani kuna watu watalazimishwa. Watalazimishwa kwa namna gani? Tutaangalia kwa ufupi. Watalazimishwa kwa namna gani? Wale wote ambao hawatataka kufata hii sheria ya Jumapili watafanya nini? Watawekewa vikwazo. Nchi ambazo zitagoma kusapoti hizi ajenda zitawekewa vikwazo. Maana yake sasa hivi si umeona nchi nyingi zinawekewa tu vikwazo tudogo tudogo zikigoma kufuata ajenda zao. Maana yake sasa watu wa Mungu ambao watagoma kuitunza Jumapili wataanza kuwekewa vikwazo. Kwani ni mara ngapi hata kwenye kazi zetu unaona Sabato inavyokanyagwa, eh? Yaani utakuta watu wanapanga tu vitu siku ya Sabato. Leo mechi nyingi zinapangwa tu siku ya Sabato. Mpira hatutaki kuangalia. Kama kuna msabato bado anaangalia mpira, ana shida. Mpira umeanzia huko kwenye ibada za sanamu. Na viwanja hivi vya mpira wapendwa, vina makusudi yake. Hatuna muda wa kueleza tu hapa, lakini vyote hivi nilikuwa naonyesha watoto pale jinsi Rumi ilivyovitumia viwanja kuwatesa watu wa Mungu. Mpaka kuna watu waliigiza. Yaani waliigiza, tujiulize, walipotoa ile movie, Rumi ikaifuta ile movie, hata movie tu yani ya mateso ya Rumi walivyoteswa Wakristo, wakaifuta, na ukiitumia tu wanafuta video yako. Mimi nilikuwa na video moja nimeelezea hayo mambo, nikaweka ile video tu kuwaonyesha watu, ikafutwa yani, na wanakufungia kabisa channel, wakanipa kalipio wiki moja. Yaani ndio hawapendi kufichuliwa mbinu zake. Pambano Kuu inasema shetani huwa anakasirishwa tunapozijua hila zake, na anasema watu wanawashikilia wawe mbumbumbu wa kujua majaribu yake, mitego yake. Maana yake nini? Tunapofunua mitego ya adui, adui hapendi, afurahishwe. Na ndiyo maana joka akamkasirikia yule mwanamke tunavyosoma, akaenda afanye vita juu ya wazao wake waliofanya nini? Waliosalia, hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na nani? Na imani ya Yesu.
Kwa hiyo utaona kwamba shetani ana hasira tu na wale wanaoshika amri za Mungu. Shetani hana hasira na mtu ambaye anavunja kila siku Sabato. Anaenda siku ya Sabato lakini ni mvunja Sabato. Hana hasira naye. Maana huyu anajua huyu ni mtego wangu kwenda kumwangusha msabato mwingine. Na ndio maana utakuta kwamba tunatiana moyo katika kuvunja maelekezo. Kuna kuta una rafiki anavunja tu Sabato na muangalia. Kwa hiyo kuna shida hapa, lazima tujue kwamba sisi tuishi alafu ndio tuwasaidie wengine. Kwa hiyo shetani ana hasira na wale ambao wanafanya nini? Wanafichua hila zake kila siku. Hao ndio ana hasira nao. Maana leo shetani hawezi kuwakasirikia malaika zake, si ndio? Kwa nini? Wanapatana. Hauwezi ukakuta kwamba shetani anaanza kuwa malaika zake wanapatana. Yaani maana yake wanadamu wanaopatana naye hana shida nao, maana anajua ni wake, tena anakuwa amewakumbatia hivi. Ole mmoja achoropoke sasa. Akichoropoka ndiye anakuwa na hasira na yule. Na kwa neema ya Kristo watu wanachoropoka kwa sababu hawa anakuwa amewanani, lakini kwa neema ya Kristo wanaanza kufanya nini? Na sasa ana hasira zaidi na wale ambao wanamuibia kabisa mateka mikononi mwake, yani wale ana hasira nao. Ndio maana utakuta kwamba hizi kweli hawapendi wengi zitangazwe. Kwa nini? Kwa sababu adui yupo ndani ya makundi kwa kupitia wanadamu wanaokataa hizi kweli zisihubiriwe. Kwa lazima tuwe makini wapendwa. Utawala huu wa upapa umeanzisha hii Jumapili, lakini sasa naomba nigusie vitu kwa haraka haraka, maana naweza nikakosa muda wa kuzungumza. Jumapili imefichwa kwenye ajenda zifuatazo, kwa sababu sina projector hapa ya kuonyesha, kwa sababu ya kutojipanga nilipo, lakini kutojipanga sikujua hata kwamba nitatumia hicho kwa sababu sikuwa na projector kimsingi na PC ya kuweza kusupport hivyo vitu. Lakini kimsingi kwa yale masomo niliyotoa nimeelekeza. Hii channel wapendwa ya The Signal for Flight TV itafute, pitia yale masomo yote niliyoanza kutoa nyuma, nimetoa kwa ushahidi kabisa. Unaangalia na matukio unayaona wazi yanaendana. Sasa utawala wa upapa umeandaa agenda inaitwa climate change. Yote tuseme climate change.
Climate change.
Climate change ni kwa Kiswahili tunaita nini? Mabadiliko ya tabia ya nchi.
Mabadiliko ya tabia ya nchi.
Sasa hapo ukaunganisha na agenda inaitwa utunzaji wa mazingira. Utunzaji wa mazingira, utawala wa upapa ndio umeanzisha hii agenda kwamba tuitunze dunia yote, dunia tuifanye iwe dunia inaharibika kwa sababu watu tunachafua mazingira. Lakini usisahau kwamba nchi nyingi na wao wenyewe wana viwanda katika nchi zao, si ndio? Na wao wenyewe ndio waliozianzisha. Sasa mi nataka nikuonyeshe kilicho nyuma ya pazia ni nini. Kwa mfano, mwaka 2015, huu utawala ulianzisha ajenda zake. 2013 alipoingia tu Papa Francis, ambaye jana tulimwangalia sana kwamba ni jasusi wa kwanza kabisa kuchaguliwa, akaingia na ajenda ya kwanza wanaziita encyclical. Kwa Kiswahili wanaiteje? Wanaita nini hii? Nyaraka. Alitoa nyaraka tatu, sawa? Ya kwanza aliita Lumen Fidei. Lumen Fidei inahusiana na masuala ya imani. Alafu ya pili ilipofika 2015, hiyo ilikuwa 2013. Ya pili ilikuwa 2015, akatoa waraka wa pili ulikuwa unaitwa Laudato Si. Alafu akaja kutoa waraka wa tatu ambao unaitwa Fratelli Tutti. Kwenye hizi nyaraka zake tatu, angalia tu hata wewe tatu tatu. Kwa nini hizi ujumbe wa malaika watatu? Utaona kuna counterfeit kubwa sana hapa. Kwenye hizi nyaraka kuna ajenda zake zote ambazo amezitoa. Kwa mfano sasa, kwenye Lumen Fidei alizungumzia masuala ya imani. Maana yake kushirikiana kwa masuala ya imani na nini, undugu wote huo. Umeona? Na ndio hapa sasa utaanza kuangalia kwamba kulikuwa na mambo mengi ambayo yamewekwa humo ambayo lengo lake ni kuunganisha dini zote ziwe kitu kimoja. Kwenye Laudato Si ambao ndio utunzaji wa mazingira, akaingiza kitu ambacho wengi hawajui utunzaji wa mazingira huu nyuma yake kuna kitu gani.
Naomba mnisikize vizuri hapa. Na haya mambo mimi nilishangaa kukuta kwamba hata kina hawa kina Wago na hawa waliyazungumzia mpaka nikashangaa. Yaani waliyazungumzia hata kipindi hayajafanya nini? Hayajawa kwa wazi sana. Wakayazungumzia. Anapozungumzia utawala wa Papa, unaposema utunzaji wa mazingira, wameificha ndani yake Jumapili. Hivi tunaelewana hapo? Wameificha amri ya Jumapili ndani yake. Unapoona ajenda hizi zinaendelea, ndani yake kuna amri ya Jumapili. Utagunduaje kuna amri ya Jumapili ndani yake? Utagundua kwamba maelekezo haya yote, unajua Ellen G. White alizungumzia kuna kitu kwenye kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, anaelezea amri za Jumapili. Mlishawahi kuona hicho kitu?
No.
Sio amri ya Jumapili, ameandika amri za Jumapili, Sunday laws.
Jumapili.
Kuna Sunday laws na kuna Sunday law. Kuna amri za Jumapili na kuna amri ya Jumapili. Utaniuliza amri za Jumapili ni zipi? Ni tule tu amri tudogo tudogo Waingereza au watu wa Kiingereza wanaita blue laws. Hutu tu blue laws ni tuamri tudogo tudogo tu ambato ni twa mambo ya kawaida, lakini tunakuwa tumejengwa kwenye msingi wake wa amri ya Jumapili. Kwa mfano, kipindi umetokea ugonjwa ambao mwaka 2020 tumeutaja sana, si ndio? Uviko, si ndio?
No.
Unajua pale kuna sheria ziliwekwa, si ndio?
Ndio.
Zile sheria zilikutaka wewe hata usiende kwenye nini? Kwenye ibada. Umeona hicho kitu? Alafu zikatoa mapumziko kwamba Jumapili tu ndio siku ya kufanya nini?
Ya kupumzika.
Yani unaweza basi ukapumzika hiyo siku. Na baadhi ya nchi zilifanyiwa hivyo. Nataka niwaambie tushukuru tu Tanzania kwa sababu Magufuli alikataa hicho kitu. Lakini kimsingi tungepitia hako kashida ndio tungeona kwamba wana ajenda gani. Lakini Mungu aliacha hiyo rehema kwa sababu fulani fulani ambazo lazima kwa watu wa Mungu tujue ni rehema ile. Sasa nitakuuliza swali, katika nchi zote sasa hivi viongozi wote wa nchi wanasukuma hii ajenda ya mazingira. Nilipokuwa nikihubiri mahali fulani nikamwambia hii ajenda ya mazingira walijadili na upapa umeeleza yote, yani haya yatakayotokea ila yaishakwisha kuelezwa. Kwa mfano wametoa hadi ratiba yao. Hivi wangapi waliangalia ratiba ile ambao wameitoa? Nilitoa hii video ya ratiba ya Papa. Sasa tusikilizane. Ratiba ya Papa wameitoa na Papa mwenyewe ndo ameitoa kwamba kufikia mwaka 2030, 2031 wao wameshakamilisha ajenda zao. Wao wameshazimaliza. Kuna ajenda zingine zinaishia 2025, zingine 2026, 27, ila maximum yao wameiweka kwenye 2030, 2031. Hii ndio ratiba yake. Na hii ratiba sasa, cha kusikitisha wapendwa, mngekuwa na simu au wale wenye simu, yani ameiweka mpaka sasa hivi inahesabu hadi sekunde. Niliweka kwenye video kabisa watu wanaona. Yani inahesabu mpaka sekunde. Yani hapa tunavyoongea ipo inahesabu tap tap, na ameiweka kabisa 2030. Alafu anatoa, ameweka mwaka, miezi, mwaka, miezi, alafu akaweka wiki, siku, dakika na sekunde. Umeona alivyoweka? Yaani mpaka sasa hivi tunavyoongea, mimi kwa mfano nimetoa, labda watu waliona imebakiza labda miaka mingapi, inaenda inapungua miezi. Maana sasa hivi tuko kwenye miezi, maana mwaka uko ule ule. Kwa hiyo zinapungua pale. Kadiri siku zinavyoenda muda unapungua. Alafu juu pale unajua ameandika neno gani?